Naitwa Kabado Christopher Kabado, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Kipekee nichukue fursa hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea elimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kimsingi sisi kama wanafunzi, elimu hii inatusaidia kupata uwezo wa kujua sasa ni namna gani tunaweza tukatumia fursa mbalimbali ambazo zinazopatikana katika maeneo mbalimbali ya kitaifa, kwa sababu elimu hii ya takwimu ya sensa inaweza kutuonesha fursa mbalimbali mara baada ya kumaliza chuoni katika nyanja mbalimbali za kimasomo, kwa sababu vyuoni tunapata nyanja nyingi sana za kimasomo ikiwemo sekta za kisheria, sekta za kiuchumi, sekta za kiafya, sekta za kibiashara. Kwa hiyo sasa kupitia elimu hii ya takwimu inatusaidia sana kujua sasa ni sehemu ipi kwa mwaka huu au kwa muda huu tunapata maeneo mbalimbali ya uwekezaji au kupata ajira ambazo pengine labda ni za muda na pengine labda ni za muda mrefu. Hivyo tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kutoa hii elimu kwa wananchi, lakini pamoja na kwa upande wa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Pendo Mrida Mshota, ni katibu wa bunge la serikali ya wanafunzi Chuo cha Mtakatifu Agostino hapa SAUT Mwanza. Tunamshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hii elimu ya sensa ambayo imegawanywa vizuri katika phase zote tatu, kabla ya sensa, wakati wa sensa wenyewe na baada ya sensa. Elimu hii ya sensa tulioweza kuipata kwa siku ya leo imetusaidia kutazama fursa zilizoko kule nje, ili hasa sisi vijana tusijikite katika kuajiriwa, bali tutoke nje kwa ajili ya kupata ajira, kujipatia ajira sisi wenyewe. Pia elimu hii ya sensa inaupa serikali mwangaza kujua idadi ya vijana waliopo katika nchi hii kwa ajili ya kujikita kuweza kuboresha miundombinu kwa ajili ya sisi vijana kupata conducive areas kwa ajili ya kutoka na kwenda kujipatia ajira sisi wenyewe kama ujasiriamali.
Kwa majina naitwa Songelaeli John. Songelaeli ni mwalimu wa shule ya msingi kutoka shule ya msingi Kaenze inayopatikana manispaa ya Ilemela. Kuhusiana na changamoto ya ajira kwa vijana, changamoto ya ajira kwa vijana ni kubwa sana kwa sababu kwanza output inayotoka mavyuoni ni kubwa sana. Ukiangalia watu wanazalishwa sana kwenye mavyuo, lakini wakija huku mtaani wengi wanatamani kuajiriwa, lakini kwenye kuajiriwa kwenye sekta binafsi na sekta za serikalini bado changamoto ni kubwa kwa sababu nafasi ni chache. Lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa kabisa, kinachofanyika inajaribu kutoa elimu mbalimbali na elimu nyingi sana kwa vijana ili waweze kuona ni fursa gani ambazo zinapatikana katika maeneo yao ili waweze kuzitumia na wasisubirie tu kuweza kutembeza vyeti na kuvipeleka kwenye maofisi. Mfano, siku ya leo tunapata semina au elimu ya matumizi sahihi ya sensa na zile takwimu za sensa. Tunaweza kujua mfano manispaa ya Ilemela ina watu wangapi, ni watu wangapi ambao wanafanya kazi na watu wangapi ambao hawafanyi kazi, ina eneo kubwa kiasi gani, labda kama kijana ambaye nimetoka chuoni ni sehemu gani niwekeze. Mfano eneo la Ilemela kuna maeneo ambayo hayana uwekezaji mkubwa, tunaweza tukafanya kilimo. Kwa hiyo kwa kutumia elimu hii ya sensa tunajua kabisa nikilima labda mahindi nitaweza kwenda kuyauza wapi ambapo kuna watu wengi zaidi. Kwa hiyo elimu kama hii ya sensa, ya kutumia takwimu za sensa inatusaidia sana sisi vijana kama tutaweza kuitumia kiakinifu. Tunaweza tukaweza kuwazalisha hata samaki, tukajua samaki hawa nikiwatoa hapa Ilemela naweza kuwapeleka Nyamagana au nikawapeleka Kwimba na nikauza kwa sababu kuna watu wengi.
Hii elimu ambayo tumeitoa leo ya matokeo haya ya sensa kwa upande wa vijana, ni wazi kwamba elimu hii itakuwa ni chachu kwa hawa vijana, kwa sababu wameweza kujitambua na wameweza kutambua kwamba taifa hili kwa hivi sasa idadi kubwa ya watu tulionao ni kundi la vijana.
Na kimsingi kama idadi uliokuwa nayo ni vijana, basi kupitia matokeo haya na kama kijana lazima atapata hali au hamu ya kuona kwamba yeye ni moja ya sehemu katika kuhakikisha analetea maendeleo nchi yake, kwa sababu ndio idadi kubwa ya watu iliyopo nchini. Kwa hiyo naamini vijana waliopo watatoka na fikra na wazo kwamba tuna kila sababu kama tunahitaji nchi yetu hii kupiga hatua zaidi katika maendeleo, basi tuweze kuwa ni watu ambao tunahitaji kutumika zaidi katika vitu ambavyo vitaleta hali ya kuletea nchi maendeleo na si vinginevyo.